رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwati al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuwasilu ma'a al-hadithi as-sadisi wal arba'ina min babi al-wilayati wal imara. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tunaendelea na hadithi ya 46 katika mlango wa utawala na uongozi. Qala ar-Rabi' balaghani an Abi Mas'ud al-Ansari qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liquraish lan yazala hadha al-amru fikum wa antum wulatuhu ma lam tuhdithu fa idha fa'altum sallata Allahu alaykum shirara khalqihi fayalhawnakum kama yulha hadha al-qadib liqadibin kana fi yadihi. Amesema Ar-Rabi', imenifikia kutoka kwa Abi Mas'ud al-Ansari amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaambia Quraish, katu hautaacha utawala kuwa kwenu na hali ya kuwa nyinyi ndiyo waendeshaji wake, maadamu hamjaleta uzushi. Basi mkifanya, yani jambo hilo la kuleta uzushi, Allah atawasalitishia watu waovu katika viumbe wake, wakawabandua kama inavyobanduliwa bakora hii, akiashiria bakora iliyoko mkononi mwake. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Hadha alhadithu kalhadithi sabiq yukhbiru fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amma yaqa'u min ba'di. Hadithi hii ni kama hadithi iliyotangulia, anatupa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani yake kuhusiana na yale yatakayotokezea baada yake. Haithu sayakunu amru alwilayati fi Quraish ma lam yuhdithu bitabdili ahkami alkitabi wa sunna, kiasi ambacho suala la utawala na uongozi litakuwepo kwa Makuraishi, lakini kwa sharti ya kuwa hawajaleta uzushi kwa kubadilisha ahkamu za kitabu cha Allah mtukufu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal ityani bima yukhalifu ma fi kitabi llahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kuyaleta yale ambayo yanapingana na yaliyomo katika kitabu cha Allah mtukufu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa in fa'alu dhalika sallata Allahu alayhim shirara khalqihi, basi ikiwa watafanya suala hilo la kuzusha katika Uislamu, wakaleta wakabadilisha hukumu za kitabu cha Allah na hukumu za sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaleta mambo yanayopingana na yaliyomo katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakifanya jambo hilo Allah atawasalitishia watu waovu katika viumbe wake. Wahumu alladhina la khalaqa lahum fi ddini wad-dunya, na hao ni watu ambao hawana nasibu yoyote, hawana fungu lolote katika dini wala dunia. Fayalhaunahum kama yulha alqadib, na watawabandua katika utawala huo baada ya kuwa wao ndio watawala, watawabandua na kuwatoa katika utawala huo kama unavyobanduliwa ujiti. Wa fi hadha alhadithi isharatun ila ma waqa'a min at-tattar, na katika hadithi hii kuna ishara ya yaliyotokezea kutoka kwa jamii ya Tattar, jamii ya Maghol. Fa innahum humu alladhina azalu quraishan an mulkihim, kwa sababu jamii hiyo ya watu hao ndiyo waliowaondoa Makuraishi katika utawala wao, ambayo ni daula Abbasia imeondoshwa kwa kupitia jamii ya watu hawa. Ni watu makatili ambao hawana huruma hata kidogo. Ikhwati al-a'izza, kunu ma'i fi al-halqati al-qadima biidhnillahi ta'ala linuwasila qira'ata ahadithi hadha al-bab. Ndugu wapenzi wasikilizaji, kuweni nami katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi za mlango huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.